Kwanza niendelee, si ndio? Au unaonaje wewe binafsi? Jamani, mi naitwa Gift Stanford ala maarufu Gigy Money, wote mnanifahamu, sina mbambamba, sina maneno mengi, napenda kunyooka. Leo niliwaita na niliwaomba sana mje, kwa sababu shughuli bila nyinyi zinakuwa haziendi. Nyinyi ni watu muhimu sana kwenye industry, kwenye career yangu, kwenye mziki wangu, kwenye kazi zangu. Pia naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wote mlofika. So nawashukuru wote na watakaochukua video hiyo wataiposti kwao pia. Nawashukuru sana sana, ni nyinyi kwanza mmejitokeza, mnaniheshimu na kama navyoheshimu pia, mnajua umuhimu wangu. Ila jambo kubwa leo nimewaita hapa, hii ni kampuni inahusika na nguo za ndani, na huyu ni bosi wangu, sijui mke wake ndo kamshauri, lakini mi kwangu pambe tu kunichagua nikamwakilishie kampuni yao inaitwa Evira Lingerie. Kwa sasa hivi hii ni mpya na haija, yani ili duka hajawahi kuingia mtu yote zaidi yangu. Vitu vyote nilivyovaa kuanzia kiboksi, sidilia, yani vyote ni vya humu ndani. So na sasa hivi naweza nikaweka tu wazi kwamba siogopi kuvaa kufuli. Kama nafungiwa mziki nisiko tayari kuimba nitaacha, kwa sababu balozi mambo haya ananilipa jamani. Chupi zinanilipa sana. Yaani zinanilipa mno. Tunakuona anasema. So Evira ni kampuni ambayo sio nguo za ndani za mwanamke tu, pia hata nyinyi kaka zangu mnaoshuti hapo Handsome Boy. Wewe handsome wewe leo mbona mpaka mkorogo? We basi hata nyinyi boxer zenu humu ndani zipo, maana kuna boxer hazina cotton kidogo, hali ya hewa uvunzo humu ndani kwa sio mzuri. Msivae mipira eh. Tuna boxer high quality kutoka Marekani. Nikisema Marekani unajua ndio vitu vyenye quality eh. Cotton kabisa original, na inawezekana usizipate popote zaidi ya Evira. So karibuni sana, na tutaenda kufungua duka wote, lakini kabla tujaelekea huko kwenye shamla shamla, natamani sana kujua mna swali lolote kwenye upande wa Evira au tuendelee?
Kwani nikuulize,
Yeah?
watu wengi wanalalamikaga sana baada ya kusaini mkataba. Nimekuona hapo umeletewa makaratasi yamefungwa, umetia saini, hujasoma. Sijui kama ulisoma before.
Yani nimetumiwa kwenye WhatsApp, nilitoa nisichokihitaji kiwekwe pembeni na nikausoma na nikaupitia. Of course huwezi kusaini mkataba ambao hujui unaenda kusaini nini. Haya, ukiambiwa una kazi ya kunya hapo nje kila ukifika, we mavi kila siku natoa hapo. Unajua vitu vingine lazima usome, huwezi kukubali tu kitu like you don't know what people call you, afu tunakubali. Kwa hiyo nimesoma na vigezo vyao na masharti hapa na boss tumeafikiana vizuri. Mang'amng'amu haya pindipindi, mi jambo hela ukiniambia hata unataka nikate gogo daily babu. Mie hata niambia kuna kazi ya kutapika huku, mimi nakuja hapa nakuja hela. So I feel like Evira wameangalia vigezo na masharti zangu kwanza kabla hatujaenda kwenye brand yao, kwa sababu siwezi kuibrand kama hawajani brand. Umenielewa Mwarabu? Shanfeel.
Wa muda gani na ni bei gani pia labda?
Actually mimi mkataba wangu wote wa kazi unaanza kuanzia miezi 3 mpaka mwaka. Lakini wewe jua tu ni kuanzia miezi 3 mpaka mwaka. Siwezi kukwambia kwamba amenipa muda gani. Si unajua nitalogwa eh? Maana leo tu nimepata ajali, gari iko gereji. Yaani waliposikia tu kuhusu Evira, wameenda kunivunjia nazi Makongo. Sasa nikiwaambia na nilivyolipwa bilioni zangu. So hili ni jambo la neema na kuchaguliwa sio kusema eti wewe ndo hero, no. Ni Mungu. Na najituma sana, najibrand hapa yenyewe nimevaa, nimebanwa hani. Oh my God. Acha.
Gigy, umekuwa na washikaji wengi sana hapa katikati bwana, mitandaoni stories zinakuwa nyingi. Tumekuta leo hii, utuambie mwenyewe ukweli uko vipi. Inawezekana kama umezushiwa pia.
Wananimwongelea mtu sasa hawa na hela.
Ah, sio mtu.
Ofisi yako isiko pale, mimi nakuja kwako wiki ya Mungu leo tutaongea. Hapa Evira ni wamenipa hela nyingi, hawa watu hawana hela. Hata maduka kwenye maduka ukiangalia na duka nilopewa ubalozi. Wewe sasa utakuwaje muuza duka mwenyewe na uwe balozi mwenyewe, uvae crop top mwenyewe? Yaani kitu wewe mwenyewe wewe na wewe nani? Awe mandonga.
No, labda kwa niaba ya wengi labda Ricky angeuliza tu. Kwa niaba ya wengi tuomba
Sasa ndo nyinyi mnataka yani nitamjibu yeye kwenye Rick Media.
yeah.
Nyinyi wengine niulizeni kuhusu Evira, sababu wewe mnataka kumuongelea, mnajua anakula kwa ajili ya jina langu eh. Watu wanakula kupitia mimi. I'm Gigy bro, money. Mpunga huo. Kwa hapo mnaongea na hela. Unajua hela mimi inanifuata eh?
Mimi kazi yangu kubwabwaja tu. Kwa hiyo unaongelea pia mikorogo yao wenyewe inatoa sugu, mafuta yangu hayana hata sugu. Kwa hiyo ni level tofauti, mafuta yao 3,000. Anything anayeuliza okay sawa.
Okay, sawa. Mkataba wako ufanyaji wa kazi utakuwaje? Maana kuna story watu wanasema kwamba mastaa wengi mnapokuwa mkichukua mikataba kwenye maduka haya mara nyingi huwa mnachukua hivi vitu bure, yaani kwa maana kwamba sometimes labda unajumlisha
Sasa mimi nikutangazie underwear zako, nikutangazie misidilia yako hii mipambe. Au bado niinunue? Yaani umwe vila mimi hadi boxer naenda kuvaa.
lakini si umeshalipwa pesa yako ya uambassador?
Ndio, wi tena afu wewe Rojo utakuniharibia kaka, usimsikilize yule.
Kwa nini usiwe mteja namba moja kumsupport bosi wako?
Yaani usimsikize yule, yeye mwenyewe kajiliwa na kali, mtoto mdogo kamzidi. Kwa hiyo wewe nipe, yani hata nikija na bwana wangu shemeji yako mpe na box.
Imeisha.
Chana naye yule. Roja, watoto utavaa wapi? Ving'asti watu utavaa. Wewe. Hebu acha vile ni stili na mimi ni stili watu, na mtoto nilomnyonyesha. Alafu na watoto wanaonyonya sasa hivi.
Ah, ni kweli. Kwa hiyo ni kweli waga mna ni kweli, kwa hiyo huwa mnateleza.
We, eh? Of course na sio wote. Mtu kama mimi pia hata kunilipisha ni ngumu sana. Unajisikia aibu na haya. Sasa mimi nabaruza. Na kuja kununua mimi nakuletea watu wengine 100. So why should I buy? Kama naweza kununua sasa kwa nini nakutangazia? Na nguvu hata nikikivaa sipokivaa bado nguvu yangu naitaka pambe tu. So balozi ni anapewa bure. Yaani unasema hivyo? Wewe umeona gari niloingia nayo? Unataka chapati? Yaani hadi yaani hata nikisema sasa hivi najisikia kupata gidi interview yeye ndiye mimi napewa, si balozi. Alafu wao wanaishusha sana thamani ya balozi kibongo bongo. Ukishakuwa balozi ukipiga chafu inabidi uletewe nini ile miomsieta sio mioksijeni ile omsieta sio muziki ile umu upumue, yani unabidi utekeiwe. Kutekea maana kwa Kiswahili sijui. Utekeiwe, yani watu wakutekea wakuthamini kama biashara zao. Kama umthamini balozi, kwa nini umempa brand yako nikaitete? Aha, unaona mimi niache nitakujibu.
Okay, sababu ya Gigy sasa hivi kutembea na bouncer, mara nyingi tumekuona
Ngumi mkononi, yani wewe ananisaidia mimi. Yani huyu mimi yani ananizuia. Sio kama ananilinda msinguse, ananizuia. Maana kuna muda mimi nakuwa niko tayari tayari yani. Yani nikiona naangalia sana kuza vipi kibox cha vile kimekaa vibaya kinakukera. Si changu. Sasa wewe unaniangalia unaninyali kwa nini? Kwa hiyo ananiambia tu tajiri tulia. Lakini kuna watu hata ukinituliza lazima nidili na wewe baby. Kwa huyu ni muhimu, sio kwa ajili ya kwamba sijui namuogopa mtu. Mimi mwenyewe ni shaka la yani hii mimi silaha hii Bongo 5. Ukinikuta kwenye mambo yangu hii nakutwanga nayo. Kwa hiyo unanijua. So people like him they are very important kwa watu kama sisi tulikuwa tuna ukorofi na hasira za haraka. Huu ni ulinzi wangu. Hata wazui nyinyi. Ukiona kakuzuia ujue umevuka mipaka.
Pensi
Umeelewa? Yaani uje kushika mkataba wangu usishe unataka chapati. Utapigwa. Na atakutia ngumi kama wewe Roja una nguvu. Ni hiki. Usicheke. Swali jingine wewe maliza.
Gigy, ulisema kwamba ulisifia sana hii Villa na kusema kwamba baadhi ya makampuni ambayo uliwahi kufanya nayo kazi nyuma,
Oh. Unataka nilie tena.
kama ilikuwa haikutendei haki, ilikutesa sijui, yani
Kampuni nyingine hazitendagi, yani
share basi na sisi hicho kitu ambacho labda
umeona kama hii kampuni ndo naanza nayo hapa from the scratch, ndo mnaijua sasa hivi na ndo naitoa kwenye huko na ndo mnaiona na mnaenda kuipost. Sasa kampuni nyingine mnaanza naye chini, kesho kesho kutwa anamuona mtu mwingine ka 20 tu anamweka na kushusha wewe thamani, wakati unaipambania biashara ya mtu unamtoa sehemu fulani, unampa thamani kubwa, umeelewa? Mimi kuna watu wanakula na magari wanaishi kwa ajili yangu. Tukiongelea Isinza kuna flame hapa mbele kama 8 zimetajirika na wamefungua maduka mengine kwa ajili yangu. Mimi sina roho mbaya.